Tunaukaribisha. Na hapa sina budi kushukuru serikali ya Rais Samia kwamba at least sisi hapa leo tunaona kwamba tunapata faraja. Manake hapa kama ulivyoona Mzee Moleli, Mzee Rupia na Mzee Kejo leo hayupo kuweza kufika, na kijana wetu wali. Sisi hapa ni watu wastaafu. Ni wastaafu, hatujui mahali pa kwenda, manake hata mkuu wa wilaya tumeshafika ofisini kwake mara mbili kumwambia kwamba sisi utuambie sasa unatupeleka wapi. Kama matumizi ya ardhi hapa sio residential area tena, sisi raia hatuna mahali pa kwenda, tunakwenda serikalini kupangiwa makazi mapya, kwa sababu hapa mmeamua kuweka sasa vituo vya mafuta kama ikiamuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hiyo kwa kifupi, kama DC ameelezea vizuri sana process, na wataalamu, naamini katika delegation yako hii utakuwa na wataalamu wa ardhi. Process ya kubadilisha matumizi ya ardhi kwanza ni mchakato ambao unaanzia kwenye wilaya, lakini kwenye mtaa wenyewe ni lazima sisi tuwe consulted, na ninavyojua sheria zinaweza kuwa zimebadilika, mamlaka ya kubadilisha matumizi ya ardhi hayako even delegated kwenye halmashauri. Inabidi final decision ipelekwe kwenye central command ya wizara. Kwa hiyo hapa kuna swala la wizara, lakini sisi hapa tumesema kwamba ngoja kwanza tuendelee na viongozi wetu wa wilaya, wa mkoa, na bila shaka wizarani mtatusaidia kupeleka kilio hiki, tusilazimike kwenda sisi wenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa kuna forgery, kwa sababu process ya matumizi ya ardhi hapa, Mheshimiwa Mkuu, ni forgery. Forgery inakuja hivi kwa sababu watu wanachora kimchongo, walichonga kibao wakapiga picha wakadai kwamba sisi tulikiona. Sasa sisi ndio tunaishi hapa. Kwa hiyo kati ya sisi hapa majirani, aliyewahi kukiona atakuja kukwambia kama yupo, na huyu anayedai kwamba alikiweka ataleta mkazi wa hapa ambaye alikiona. Na mwenyekiti wetu wa mtaa Bwana Rwehabura naye anajua, kwa sababu mtu wa kwanza tuliyemlilia sisi ni mwenyekiti wa mtaa, tulikwenda kwake ndiye akatupeleka kwa DC. Kwa hiyo sisi tumefuata taratibu zilivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuna dispute mabadiliko ya matumizi bora ya ardhi yanakuwa null and void kwa sababu kwa kweli hayakutushirikisha. Hilo la kwanza. Mheshimiwa Mkuu, la pili ni NEMC process. NEMC wao tena sheria zao ni kali kuliko hata za ardhi. Maanake ardhi hao wanaweza hata wakachonga hii fraud. Ambayo fraud ni crime of course. Kuchonga vibao ni crime. Lakini sasa NEMC wao walitakiwa pia kutushirikisha kwa sababu wao ndio wana details kuangalia athari ambazo sasa tunakusumbua wewe, unabidi uje wewe mwenyewe. Unaona? Tunakusumbua wewe kwa kazi ambayo NEMC kabisa ndio hapo wamefail flat kwa sababu hawakutushirikisha kabisa. Na sasa kama wana sahihi labda za kuchonga, lakini haziwezi kuwa za kweli. Kwa hiyo uelewa wetu Mheshimiwa Mkuu ni kwamba process yoyote haiwezi yenye vibali batili haiwezi kuwa legal. Kwa sababu vibali, yani wanasema njia ya mwongo ni fupi. Kwa sababu sisi vibali kama majirani, wazee, wastaafu, tunaelewa kwamba vibali hivi havikutushirikisha. Kwa hiyo ndio tumekwenda kwa mkuu wetu wa mtaa, akatupeleka kwa Mheshimiwa DC. Kwa kweli DC amekuwa faraja kubwa sana, amehangaika nalo. Sasa kama amelifikisha kwako, na sisi tushukuru, kwa sababu kituo hiki kwanza tumeangalia sheria, mchakato wa EWURA tunavyouelewa sisi, labda kama tumekosea watatu kosoa, unatakiwa kuna vibali viwili. Kuna kibali cha kujenga ambacho zaidi wanategemea zaidi NEMC, lakini kuna kibali cha kuoperate kuweka mafuta, leseni mbili, na leseni zote hizo lazima ziwe gazetted. Mheshimiwa Mkuu, tumetafuta gazeti hatujaiona gazeti ya ujenzi hapa. Hivi vibali vinatoka kwa gazeti, kwenye government gazeti lazima vitoke, hatukuona. Kama vipo watatuonyesha, tunaona tu vibali vya makaratasi, lakini hapa lazima iwe gazeti. Kwa hiyo sasa mchakato wote huo una matatizo. Kwa hiyo sisi, mimi kwa niaba ya wenzangu, mimi hapa nimechaguliwa na mimi ni mstaafu tu, lakini nimechaguliwa kama mwenyekiti wa kamati ya kufuatilia. Kwa hiyo nazungumza kwa niaba ya wenzangu, lakini kwa kuwa na wenyewe wapo, na wenyewe usikie kauli zao moja kwa moja. Amepiga piga tu zege hapa, inaondolewa, anatoa matanki yake, anaweza kamia pengine mtakapompangia. Naomba kuwasilisha, lakini nikaribishe wenzangu na wenyewe wazungumze.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa kufika kwako na viongozi wengine. Kama alivyosema mwenyekiti wetu, kwa kweli kuna kiasi cha udanganyifu ambacho kimefanyika.
Haiwezekani kwamba bango la kutangaza limewekwa hapa 2021, sisi tuko hapa kwenye geti hii tusione, au mama yuko hapa asione, mzee Rupia yuko hapa asione, toka 2021 haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujanja umefanyika, na vile vile we suspect hata ile AI ikiwa scrutinized vizuri professionally haijafanyika vizuri. Kwa hiyo ili swala la impunity ndio analokataa mama Samia. Impunity, watu wanafanyia vitu kienyeji kienyeji kuwaumiza wenzao. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba sana sana utusaidie katika hili swala la impunity likome, kwa sababu haya yote yaliyofanyika ni ujanja ujanja tu. Nashukuru sana.
83. Nitoke hapa nende wapi? Nataka kujenga kijumba changu hapo nimalize nipae. Sasa kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli Mama Tibaijuka aliyosema yana ukweli mtupu. Tutizamie, tunakuomba ulitizame hili swala kwa macho mapana. Hili ndio naliwakilisha kwa kweli mwenyewe.
2. Huu ni upande wa mipango miji, hili ni faili la mipango miji, na bango aliweka ni hili hapa. Taratibu zetu zinatutaka uweke bango kwa siku 30, ulipige picha, uliprinti kwa A4, ulilete manispaa. Aliliweka bango hapa tarehe 5 mwezi wa 4 2021 na mpaka tarehe 5 mwezi wa 5 2021 na lilikabidhi manispaa. Mheshimiwa Mkuu, naomba kuwasilisha.
Labda kamishna, kuna jambo lolote la kufafanua zaidi?
Mheshimiwa RC, kama ambavyo mtaalamu wa halmashauri amezungumza, mtaalamu wa ardhi, kikawaida kubadili matumizi huwa inafanyika, lakini huwa inakuwepo opinion ya society ambayo inapatikana kwenye eneo husika, na ndio maana mkurugenzi alitoa instruction kwamba ibandikwe bango hapa kama ambavyo, na kwa opinion ambazo zipo hapa ina maana baraza likaridhia, lilivyoridhia ikaja wizarani, wizara ikaridhia, ndio situation ambayo ipo. Labda situation ambayo pia nimeiona ni kama vile ambavyo umezungumza kwamba kuna extension zimefanyika upande huu na upande huu. Hilo nitawachia wenzangu halmashauri waangalie procedure zilizotumika, lakini kwa maana ya kituo cha mafuta Mheshimiwa RC, ndio maana hata Mheshimiwa mkuu wa wilaya baada ya kustopisha kuona hizo procedure zote akaona zile procedure inaonyesha zilifuatwa, lakini kama kuna changamoto zingine. Lakini pili, kitu kingine labda niseme Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa RC,